Jibu.
Voice Note. Voice Note.
Hello EastAfricaRadio. Jina langu ni Caroline kutoka Moshi. Nilikuwa natamani kujua sana kuhusu kozi ya taxation, yaani mtu ambaye anasomea taxation anasomea vitu gani, masomo yake ambayo anatakiwa asome A level form 5 na 6 anatakiwa yawe ni masomo gani, na huko chuo anaposomea hiyo kozi huwa anasoma vitu gani, anaajiriwa sehemu gani na kazi ambazo anazifanya kuhusu hicho alichokisomea, yani taxation. Nilitamani sana kujua taxation kwa upana zaidi. Asante sana EastAfricaRadio.
Kasauti katamu kama Shani, eh? Producer wetu. Yani kasauti fulani, you know. Yani namsikia tu hivi nikamwona yuko kwenye 5 Select pale. Na anatangaza yani.
Mwenzako anataka aende kwenye mambo ya taxation.
Hapo kawaida kwenye mambo ya kodi.
Sawa, HR Rita Chualo.
Wewe unataka umletee huko.
No, yani kasauti kake.
Ndio.
It's like kama 5 Select hivi.
Sasa mwenzako anataka aende zake TRA, anataka aende zake nani TPA huko.
Au anafanya na nani Skonga na Modo. Umeona sasa?
Wewe unataka umletee huku.
We, shoga yangu, vitu vili tofauti. Anyway, twende kwa mtaalamu sasa.
Sawia.
Voice Note. Voice Note.
Habari, mimi naitwa Dr. Salum Kihemba, ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya Naprints PLC, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya fedha, uchumi pamoja na kodi. Tuko Dar es Salaam, Tanzania. Katika kujibu hili swali, ili uweze kusomea masuala ya kodi A level inabidi ufanye masomo ya mchepuo wa arts, lakini hasa hasa yale masomo yanayohusiana na hesabu pamoja na lugha ya Kiingereza na historia. Lakini kwa masomo hayo maanake unapofaulu sasa ukaenda chuo kikuu unaweza kusoma kozi kadha wa kadha zikiwemo kwa mfano kozi za kodi peke yake, yani Bachelors of Arts or Science in Taxation, that is pure taxation, au unaweza kusoma kozi ya sheria, au unaweza kusoma kozi ya uchumi kwa kutegemeana na muktadha au fani ambayo unataka kuifanya kwa kiwango cha kodi kulingana na muktadha, kwa sababu kodi ziko za aina tatu ama maeneo matatu ambayo yote yanagusa kodi. Ukifanya Bachelor of Taxation, maana yake hapo uta practice taxation kwenye muktadha wa usimamizi. Ndio hao unaona watu wako TRA wale wako katika usimamizi na udhibiti wa masuala mazima ya kodi. Ukifanya Bachelors of Economics utakuwa practical kwenye taxation, lakini katika masuala ya utungaji wa sera na utengenezaji wa sera, kwa sababu wachumi wanafanya taxation kuanzia kwenye tatizo lenyewe lilipo, kisha wanakwenda kwenye kutengeneza sera kwa ajili ya kutengeneza sheria ya kodi, kisha wanakwenda kwenye utekelezaji. Ukisoma uchumi unasoma taxation in full hate, lakini ukisoma sheria unakuja ku practice taxation kwa masuala ya kodi kwenye upande wa udhibiti, kwenye upande wa usimamizi na udhibiti, kwa maana kwamba wale wanaovunja kodi, wanaovunja sheria za kodi wanachukuliwa hatua gani na kwa utaratibu gani. Hiyo sasa ni law, ni legal aspects. Kwa hiyo kuna mazingira ya aina hizo, lakini pia unaweza kusoma bachelors of wanaosoma Bachelors of Arts and Accounting, wanaosoma Bachelor of Accounting na BCom, wanafanya masuala ya wanakuja ku practice taxation kwenye upande wa accounting, tax accounting na vitu vyenye nature hiyo. Kwa hiyo muktadha wa mzima wa namna ambavyo kodi zinakwenda na practice ya kodi inakwenda ipo katika maeneo hayo matatu, kwenye upande wa usimamizi au ndo taasisi wafanyakazi, taasisi kama vile TRA unavyoona Tanzania au ZRA kule Zanzibar na kadhalika. Wao wanasoma kodi kuzielewa ili waweze kuzisimamia. Alafu kuna wachumi ambao wao wanasoma kodi kwa ajili ya kutengeneza mfumo mzima wa kodi kuanzia kwenye grassroots level. Tunataka Tanzania tuchaji labda kodi ya mapato 30%. Sasa kwa nini tunataka kuchaji 30%? Itatuondoshea tatizo gani? Itatupa faida gani? Kisha nakwenda kwenye policy Policy dialogues, ndo unaona kwamba kabla ya sheria kutungwa kuna wadau mbalimbali wanatoa maoni na mawazo, hichi kikiwa wapi kitafanya nini, hichi kikiwa wapi kinafanya nini. Alafu baada ya hapo sasa inakwenda kutengenezwa sheria, na ili hiyo sheria iweze kwenda kwenye utekelezaji. Ukifanya wachumi wao wanafanya sehemu zote tatu na kuzielewa kiundani zaidi. Alafu unakuja upande wa wanasheria ambao wao wanakwenda kwenye usimamizi na udhibiti. Sheria iliyotungwa, walioivunja hiyo sheria, kama tunakubaliana tunalipa kodi ya 30% labda kodi ya mapato, wewe ukakwepa kodi. Ukikwepa kodi tunakushughulikia kwa utaratibu gani, kwa sheria gani, faini zitakuwa ngapi, kama ni kifungo itakuwa ni ya miaka mingapi na kadhalika. Kwa hivyo hizo levels tatu zinategemeana. Wewe ili uweze kupractice kodi itabidi uangalie unakwenda wapi. Lakini pia kwa upekee kuna kozi siku hizi zimeanzishwa za kodi, kwa mfano kama kwenye masuala ya forodha, unaona watu ambao wanafanya shughuli za utoaji wa mizigo bandarini, mawakala wa utoaji na uingizwaji wa mizigo bandarini. Kwa hiyo hiyo pia ni angle nyingine, ni kozi nyingine ya kodi. Watu wanasomea kwa ajili ya kufanya uingizwaji na utoaji wa mizigo bandarini, au na ushauri wa kodi, tax consultations, kutokana na muktadha na maeneo ambayo jambo husika linahusiana. Kwa nadhani kwa ufupi nimeeleza vizuri. Mtu akitaka kusoma kodi anasoma A level kozi za michepuo ya arts, lakini zinazohusiana au shabihiana na masomo ya hisabati, mathematics, pamoja na lugha na historia. Lakini undergraduate degree chuo kikuu atasoma kutegemeana na level ama fani ambayo ya kodi ambayo anataka kuifanya, either atasoma economics au atasoma taxation pure au atasoma law, kutegemeana na aspect ambayo na level ya taxation ambayo mtu anataka kwenda ku practice akiwa mkubwa akimaliza university. Lakini kazini sasa itategemeana pia na level ambayo amesoma. Kama umesoma usimamizi, maanake utakwenda TRA kusimamia mwenendo wa nini. Kama umesoma economics, utakwenda kwenye kutengeneza policy, kutengeneza sera, kutengeneza kuangamua maeneo gani yaboreshwe ili kodi zikae vizuri. Lakini kama umesoma sheria, maanake utakwenda kwenye udhibiti, maanake hapo kutizama makosa mbalimbali ya kikodi, faini na penalties, utakwenda kwenye taasisi kama vile TRAB na TRAT, na kadhalika na kadhalika. Kwa nadhani kwa ufupi nimeweza kujibu swali na nimeweza kuparaphrase. Asante sana.
Voice Note. Voice Note.
Nye, basi hapa niwaambie kitu.
Unataka kubadilisha kozi.
Wakati Dr. Salum hamna, sio kubadilisha kozi. Wakati Dr. Salum anamfafanulia anamjibu Karonito kutoka Moshi aliuliza hili swali. Anasema jamani, Mungu akinijalia watoto wangu kabla sija nani, yani nitakuwa nakaa nao chini. Wakishafika zile levels za kunani zile za kuchagua ende mchepuo gani, kwanza namstudy mwanangu, alafu tunakaa chini na babake tunamshauri, binti yetu unaonaje hivi na hivi na hivi, kwa sababu mimi naona yani tunamsikiza na yeye.
Ila mumsikilize na yeye sasa. Usitake tu kisa umesikia anaenda kufanya kazi kwenye taasisi hizo basi ukanini.
Kwa sababu nagundua kupitia voice note, yani kuna kozi nyingi zina hela. Hapo mimi sikupata mtu wa kunishauri.
Umeona sasa?
Kwa hiyo sitaki mwanangu apotee.
Nakwambia huyu usije ukaleta fulani kati yako na watoto wako Rita. Yaani mimi nilijua kabisa utakapofika ni kwenye hela.
Yaani sitaki mwanangu apotee.
Hela tu.
Na kumbe mtoto wako yeye anataka kutoa huduma tu, hizo pesa hata ana shida nazo.
Hii huduma hiyo bila hela pepe. Hii maisha pesa mwenzangu.
Hii anataka kwanza mwanzo atengeneze msingi.
Aka we na mimi mtoto nimekuzaa mimi, nimekutoa kwenye tumbo langu.
Huyu atakuja kulazimisha mtoto wake awe nanili huyu.
Naomba unisikilize mamako. Somea taxation mwanangu. Tena tusomee mabosa mamizi ukafanya.
Oho.